Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uimarishwaji wa miundombinu ikiwemo barabara, reli na bandari imekuwa ni sehemu ya kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli. Ujenzi wa bandari katika maeneo mbalimbali ya fukwe za Jamhuri kumedhihirisha kauli ya serikali ya awamu hii, yani Tanzania ya viwanda. Kutokana na hali hiyo, biashara ya saruji kwenda nchi za demokrasia ya Kongo na Burundi inatarajiwa kushika kasi na kukuza uchumi wa taifa baada ya upanuzi wa gati la kisasa kukamilika katika bandari ya Kisanga wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Meneja wa bandari ya Kigoma anayesimamia bandari zote za Ziwa Tanganyika akizungumza na waandishi wa habari anasema bandari hii inategemewa kwa kusafirisha saruji kutoka mkoani Mbeya kuelekea nchi za Kongo na Burundi.
Bandari ya mwisho kabisa kusini mwa Ziwa Tanganyika, ambapo baada ya hapa hapo mbele ni Mpulungu katika nchi ya Zambia na ndio mwisho mwa Ziwa Tanganyika. Bandari ipo katika wilaya ya Kalambo katika mkoa wa Rukwa na ni bandari muhimu sana kimkakati wa biashara kama mamlaka ya usimamizi wa bandari na nchi kwa ujumla. Inahudumia ukiacha mkoa wa Rukwa, lakini baadhi ya maeneo ya Katavi yanahudumiwa na bandari hii. Kadhalika mkoa wa Mbeya, Songwe na nayo pia inahudumiwa kwa kupitia bandari hii. Kwa mfano hapo kwa sasa hivi tuna shehena kubwa ya saruji kutoka kiwanda cha Mbeya Cement na inapita katika bandari hii kwenda katika nchi za Kongo na Burundi. Mtaona kwamba bandari hii ina gati la mita 20 tu, lakini mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania kwa niaba ya serikali hii ya awamu ya tano inafanya mradi wa kuongeza gati ambalo tutaongeza mita 100 zaidi kufikia mita 120.
Fatma Mrisho ni mjasiriamali anayejihusisha na biashara ya dagaa ndani ya Ziwa Tanganyika.
Hapa nashukuru sana kuwaona nyie wenzetu, mtusaidie. Mmetujengea bandari, tunaomba muiboreshe ionekana kwamba ni sehemu ya kufanyia biashara, tusio tunatangatangishwa mara huku mara kule. Maana tulipokuwa tunagoa hapo, mara tudondoke majini, mizigo yetu inaloa. Tunaangalia ubora zaidi, mkiendelea kutufanyia haya, na sisi ni kwa manufaa yetu na manufaa yenu, tutazidi kuilinda bandari yetu.
Awali mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA kwenye mahojiano na MCL Digital alisema walishindwana na wawekezaji waliokuwa na nia ya kujenga bandari ya Bagamoyo.
Lakini sisi tumemwambia hapana, ni lazima tuende na thamani ya ardhi kwa mujibu wa sheria yenyewe kwamba tunakwenda na soko na zile asilimia soko inavyokuwa la ardhi linapanda, kwa sababu kama yeye asingewekeza pale, bado ile ardhi thamani yake ingekuwa inapanda. Hata kwa kilimo tu cha kawaida ingeendelea kupanda, hata kwa biashara nyingine ingeendelea kupanda. Sasa unaposema kwamba unirudishie fidia ile, hata bila kuangalia ile inflation part, nadhani inakuwa sio sahihi, na kwa namna hiyo yako mambo unaweza hata katika kujadili usiweze kuyakubali.
Subscribe MCL Digital.